Washindi wa mashindano yale wanapewa fursa ya kwenda kujifunza zaidi na hasa kwenda China, lakini pia na kupewa fursa mpaka hata za ajira. Wako ambao wanachukuliwa kwenda kufanya ajira kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo sisi kama wizara tukaona iko haja pia ya kusaini makubaliano yatakayoongeza maeneo ya mashirikiano, kwa sababu tumefanya nao kazi kwa muda mrefu. Tunadhani kwamba sasa tunapoelekea miaka 60 ya mahusiano ya Tanzania na China, ni wakati mwafaka wa kuongeza maeneo ambayo tumekuwa tukishirikiana pamoja. Mtaona pale tumeona documentary inayoonyesha Huawei na TTCL. TTCL kampuni ya serikali, Huawei kampuni binafsi, lakini wameshirikiana pamoja kupeleka internet kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo yako maeneo mengi ambayo yanatuonyesha kwamba sekta binafsi na sekta ya umma vikifanya kazi pamoja, matokeo yake ni makubwa. Sasa hivi dunia inakwenda kwenye akili bandia, kwa mfano artificial intelligence, inakwenda kwenye Internet of Things, na maeneo ya aina hiyo, kwa maana ya kwamba teknolojia sasa inatupeleka kwenye dunia nyingine kabisa. Tunataka tushirikiane nao kwenye hayo maeneo ili kwamba tuwawezeshe Watanzania wetu wajue hivi unapozungumzia leo akili bandia, unapozungumzia leo Internet of Things, unamaanisha nini? Na tunataka hilo jambo lianze kuzungumzwa na vijana wakiwa wadogo. Na mtaona hapa nimetoa wito pia wa kutafuta namna ambavyo ushiriki wa wanawake utaongezeka. Takwimu za kidunia zinaonyesha ushiriki wa wanawake sio mzuri. Sasa hayo ni maeneo ambayo na mimi nimetoa wito kwao wawekeze kwenye kumwezesha mtoto wa kike wa Kitanzania aone kwamba eneo la teknolojia ni eneo ambalo anapaswa kwenda. Tukiweza hilo tutakuwa tumesaidia sana. Kwa hiyo MOU yetu, Memorandum of Understanding ya kwetu imelenga kuongeza hayo maeneo mapya ya ushirikiano kati ya wizara na wenzetu wa Huawei. Akili bandia haikwepeki. Yaani hii lazima kuiweka kwenye akili zetu kwamba tusipotaka kujifunza leo tutalazimishwa kujifunza wakati ambapo tutakuwa pengine tumechelewa sana, kwa sababu dunia yote inakwenda huko. Leo ukipita kwenye airport mbalimbali, sasa hivi wameacha hata kubeba passport. Unaingia wewe, macho yako yanatosha kufungulia mageti kufanya. Kwa hiyo akili bandia ndio dunia inakoenda. Hili la kwanza la msingi sana ambalo natamani kila Mtanzania alijue kwamba haikwepeki. Lakini la pili sasa, kama serikali tunafanyaje? Moja, kuwaelimisha watu wajue kwamba artificial intelligence is a real thing na inatokea. Wasidhani ni uchawi, ni sayansi inatokea. Sasa kama serikali mtakuwa mnajua kwamba tuko katika mapitio ya sera ya TEHAMA, sababu sera tulionayo imekuwa ya muda mrefu, yametokea mambo mengi hapa. Tukikamilisha sera tutatengeneza sheria ndogo ndogo ambazo zitasaidia. Ni kweli kwamba kuna upande positive na kuna upande negative. Sasa lazima kama serikali tuwalinde watu na upande negative, lakini tupromote upande positive utumike. Haitakuwa kazi rahisi sana, kwa sababu kasi ya haya mabadiliko ni kubwa mno. Wakati nyinyi mnahangaika na sheria, dunia inakimbia sana. Kwa hiyo kama serikali kikubwa tutaendelea kutoa elimu sana. Ndio hiyo ya kuambia kwanza haikwepeki, vijana wetu waingie huko, dunia ndiko iliko, lakini tutatunga sheria, tutaweka sera, tutaweka na taasisi. Kwa mfano mnajua nyinyi tumeanzisha taasisi ya ulinzi wa taarifa binafsi, data protection, tume ya data protection. Na juzi rais amemteua Balozi Adadi Rajabu kuwa mwenyekiti wa ile tume. Tunataka tutumie hizi taasisi kuimarisha ulinzi wa watu wetu, lakini hatuna sababu ya kuogopa. Lazima tujiandae kuingia kwa sababu ndio dunia iliko.